Majina naitwa Mwalimu Felista Luambano, mkuu wa shule ya sekondari Jenista Mhagama iliyopo Peramiho katika kata ya Parangu mkoani Ruvuma. Shule ya sekondari Jenista Mhagama imeanza kujengwa mwaka 2020. Kiasi cha pesa mpaka sasa ambacho kimetumika kujenga hii shule ni shilingi bilioni 2 na milioni 535. Miundombinu iliyopo hapa shuleni kwa ujumla wake ni majengo 126 yakiwemo madarasa vyumba 34, maabara zipo 4, nyumba za walimu 8, maktaba 1, tehama 1, geography room 1, administration block 1, bwalo 1, vyoo matundu 67. Shule hii ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 1360. Kwa sasa tuna wanafunzi 851 wakiwemo wavulana 135 na wasichana 716. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazoziweka hasa katika taasisi zetu za elimu, kwa maana ametoa pesa nyingi sana kwa maeneo mbalimbali. Ukiangalia hapa kwetu pesa iliyotoka ni zaidi ya bilioni 2 na milioni hizo 535. Miundombinu imejengwa na bado tunaendelea kujenga. Tunamshukuru sana kwa maana ameona jamii hii ya Tanzania inahitaji elimu na wanafunzi wanasoma, wanafunzi wanakaa bwenini, wanaenjoy maisha. Tunamshukuru sana. Pia tunapenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Peramiho, anapigania sana sekta ya elimu, na ukiangalia mazingira yetu ya shule ya sekondari Jenista Mhagama kama ilivyo jina lake imeshine kwa kweli. Wanafunzi wako vizuri, wanasoma, na tunamwahidi kwamba wanafunzi hawa wanaenda kulitendea haki jina lake na kufanya vizuri katika matokeo yao ya kidato cha 6 na cha 4.
Kwa majina naitwa Nancy John Limo, ni mwanafunzi wa kidato cha sita Jenista Mhagama. Katika shule yetu ya sekondari Jenista Mhagama tuna mazingira mazuri, tuna madarasa ya kutosha, mabweni ya kutosha. Tunamshukuru Mama Jenista Mhagama pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha sisi wanafunzi, kwani tunasoma kwa amani, tuna vitabu vya kutosha, tuna kila kitu ambacho tunahitaji katika shule yetu. Mazingira pia yanatusaidia kwa ukubwa sana. Ukiangalia katika mazingira, katika school motto yetu tunasema kwamba kuna utunzaji wa mazingira pia na elimu. Kwa hiyo hata tunapozingatia mazingira yetu yanatusaidia sisi wenyewe pia katika usomaji wetu.